Imeweka wazi hao ni watoto baba yao Ibilisi, haijaficha. Leo tunatamani kujifunza na kujikagua, hivi kweli mimi na wewe baba yetu ni nani? Kila mtu nikimuuliza atasema baba yake ni Mungu, lakini tabia zako, matendo yako, maisha yako yanadhihirisha kweli wewe baba yako ni Mungu au yule baba mwingine. Unaweza ukasema kwa mdomo baba yako ni Mungu, lakini tabia zako zinaonyesha baba yako sio Mungu. Unaweza ukasema baba yako ni Mungu, lakini matendo yako na maneno yako yakaonyesha baba yako si Mungu. Kwa nini tunataka kujifunza habari ya baba? Baba ndiye aliyebeba hatima ya maisha ya mtoto yeyote chini ya jua. Kama baba yako amekaa kihorera, pole, lakini baba ndiye aliyebeba hatima ya maisha ya mtoto yeyote. Na kama una baba ambaye hatima yako haijui, yupo Baba Mungu ambaye ni baba yako, hatima yako iko salama. Bwana Yesu atusaidie. Yule unayemsikiliza na kumtii sana maneno yake, huyo ndiye baba yako. Yule unayefuata kanuni na sheria zake kwa bidii, huyo ndiye baba yako. Kwa hiyo hatima ya maisha yako, hatima ya afya yako, hatima ya siku za uhai wako, hatima ya kila kitu cha kwako kinaamuliwa na baba gani anayetawala.